Endelea pale pale. Hiyo ni influence tunakupa.
Yeah, so like ningekwambia, I mean, the other support I got was from the few African American ladies specifically wanawake, ambao nimewajua hapa, mashallah, wakanisaidia mambo mingi sana, mambo mingi sana, nashukuru. So yeah, those are the main four support that I got. Maana umeniuliza support gani nimepata. So that's what I'm telling you. And wengine ambao kwa sasa tuseme itakuwa ni support ya tano ni wale friends zangu toka zamani ambao bado tunafuatana kwenye ma Facebook na kwenye nini.
Ndio.
Yes, kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa, he was my elementary school teacher huko Mombasa, lakini sasa hivi yuko Jeddah.
Born and raised.
So ananifuatilia sana mashallah, hata kwenye page yake ananieka, nimeweka picha zangu za barbecue napiga, ameweka, amesema he's celebrating me because I'm a living example of, kama vile umesema, wale vijana ambao wamekaa nyuma wakajisema mimi sifai. Ndio unaona, unao kweli ndugu yangu, and it's very sad cause usijute ikiwa bado maisha unayo.
Mioyo yao imeshakufa maana. Uje.
If you're still breathing, there is life. Mi naamini ndugu yangu, I will back this up considering dini yangu, dini yetu ya Kiislamu.
Brother.
Mwenyezi Mungu ametuleta duniani na sababu. Ikiwa umeingia katika tumbo la mamako, ni riski Mwenyezi Mungu ilikuwa ashaipanga uwe pale, ni mwenye atakuleta duniani. Na Mwenyezi Mungu hamtakii mja wake maovu wala baya. Unaona? Na ikiwa atakupa dhiki, basi jua kuna faraja yake haiko mbali.
Sadaka.
Lakini leo hii ikiwa wewe utafika duniani uone mambo hayendi, ukaanza basi mimi na maana gani, itakuwa umekosea.
Aiwa.
Na maana gani katika dunia hii, ama kwa nini yangu hayendi? Jiulize, labda kuna mahali umekosea, rudi kwa Mola wako.
Aiwa.
Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, mimi naamini Mwenyezi Mungu, narudia tena, hamtupi mja wake, eh?
Sahihi, sadaka. Hata siku moja.
And life is so beautiful for you to live and cherish each moment, each second.
Hata siku moja. Of course. Ndugu zetu wa Pemba nakwambia Ndugu zetu wa Pemba nakwambia Mungu amtupi mjawe. Twende hapo hapo. Each moment each well.
Unaona, mi naamini ikiwa kuna umetokezea kitu, ni mitihani. Mwenyezi Mungu, binadamu gani asiokuwa challenged, eh? Na ikiwa Mwenyezi Mungu is challenging you, he knows why.
Hakuna.
He loves you. He wants you to go back to him. Ataka urudi kwake, unyenyekee, ya Allah, Mungu wangu nisamehe, Mwenyezi Mungu na mimi nisaidie, nyenyekea.
Subhanallah. Allah is great. Allah is great.
Mwenyezi Mungu ye anataka sisi tumuombe na atatupa. Unaona ndugu yangu, kwa hivyo I will never, hata mimi nimeanguka sana katika maisha yangu, I will never say maisha yangu was a bed of roses.
Subhanallah. Kweli? It's a real message.
I'll be lying.
I believe so.
Nimeanguka, lakini nilikuwa naamini, inuka, tembea.
Wow. Wow.
Manake God bless my dad, he used to tell me that. Aliniambia maisha yako ni wewe mwenyewe, hawa walioko nyuma watakununua kisha wakuache waanguke wakucheki. Kwa hivyo inuka, tembea.
Ni kweli. Niambie.
Unaona?
Talk.
Sasa mimi naamini wale vijana wenzangu, wale ndugu zangu, it's not the end of the world.
Talk Jamila. Talk Jamila. Wow.
Eh?
It's not.
The challenges are there for you to face them and learn from them and then stand up and walk.
It's not. We still survive it. Blow up.
Kwa hivyo wainuke. Misaada nafikiri iko ya kufanya kazi hapa na pale, na kazi za mkono hazitupi.
Wow.
My dad used to tell me, being educated is not being learned. I have a degree in journalism. Haimaanishi basi kwa kuwa nakosa kazi leo kuripoti na Voice of America ama kuripoti na Nation Media Group, nitakaa nyumbani ni umekucha.
Hakuna.
Nitainuka, nitoe karai nje, niuze viazi mbatata, niuze viazi rojo.
Hakuna. Hakuna.
But at least there's something coming in my hand ambao nitaangalia ni smile niseme alhamdulillah, this is my money. This is my sweat.
You blow me out.
Na hakuna pesa nzuri, babangu anaambia, Mungu amweke pema, hakuna pesa nzuri kama pesa yako
Amin, amin, amin. Kweli.
kabisa.
Na jasho lako. Na yeye unaposema mkono haimtupi mtu.
Hautupi. Wangapi wanalia ndugu yangu Mswahili fulani, wangapi wanalia leo vilema, eh?
Wow.
Hawawezi.
We cry.
Leo wewe una mikono miwili, kitu gani kinakuzuia?
We cry. A lot. I'm telling you. I don't know how you to talk.
It's not the end of the world. They should stand up, smile.
Tell it.
Hata wakiwa na dhiki wasionyeshe kwenye nyuso zao, wasmile, wainuke, waseme yes, I was born to do it, I'ma do it.
Tell them. I can do it. I can do it. I can do it.
That is the message I'm giving it to them.
Wow, that was so nice. That's a great, great, great message I never see in my life. Da Jamila umenipa leo. Na mimi hapa nimeingia, umenifurahisha kwanza, umenipa message na nimeingia mimi nataka uambie tu tumepanga mimi na wewe kuzungumza.
Alhamdulillah. Hatujapanga. Subhanallah, sijapanga, lakini even though alikuwa anasema namtamani huyu kaka mimi niongee. Natamani niongee. Kwa sababu nini ndugu yangu?
Yeah, Swahili fulani kutoka all the way Washington DC.
Mimi naamini people meet, when people meet we learn from each other.
Bring on. Yeah. Uh-huh.
Sasa wewe leo ukinifunza kama unaniambia maneno mengine nimeatia akilini ndugu yangu, asante.
Oh yeah. Share your story.
Kitu ambacho ilikuwa labda hata nasema nani atakayekuja anieleze, lakini Mungu amekuleta, umenieleza, nashukuru.
Wow. Of course, yeah.
Hatukupanga ndugu yangu, hatukupanga, lakini sijuti, nashukuru, alhamdulillah.
Great. Yeah. Yeah.
Leo Mwenyezi Mungu umenileta kwa Mswahili fulani, nimepata maili matatu, na mimi nimekupa maili matatu ndugu yangu.
Jamila, nikwambie kitu kimoja ambacho mimi najiuliza kila kati kwamba why huwa tuna hatuko ile wide open, just like you are like a woman ambayo umeeleza hisia, history, mawazo yako pamoja na ukasema mimi I can give up, you can nita blow whatever it is. Kwa nini tunakuwa hatu ile transparent, why open, why some women are like kama vile wamewekwa katika fungu ambalo hawawezi kuchomoka,
Kakangu, mimi naamini saa ingine ni maumbile, maumbile ya mtu. Saa nyingine huweza kuwa ni vile tulivyo, how we were raised.
tabia na hulka? How we gonna take?
Ni kuzungumza nao, waambiwa you can talk whatever you have to talk, but it's the other person either to analyze whatever you've talked and pick whatever you have given, ama mwenyewe aache tu. Kwa hivyo tuzungumze, tusichoke.
Wow.
Kama hao wameniambia, wengine wamekuambia sijui unaingililia watu nini. Ndugu yangu, hauingililii, unasaidia.
Oh yeah.
Mimi naamini unasaidia ndugu yangu, sijaona ubaya.
Habibi sana. Hamna ubaya wote.
Kama una ubaya mimi ningekufuata, Would I have followed you?
Hamna. Hamna ubaya wote. Hamna. Hamna.
Ningekuziba ziba kila mahali ndugu yangu.
Hamna. Hamna. I know. Hapo kwa vile wewe ushakuwa mwandishi unakanyaga tu. Hapo naogopa waandishi. Kwa
Ndugu yangu.
naogopa waandishi. Ah, ngoja sasa. Naogopa waandishi vipi? Kwa sababu they wide it open. Wanaandika, wanakiona, wanakiandika kile ambacho wanakiona, wanakitoa kile ambacho wanakitoa, wanakuuliza kile.
Lakini kwa upande mwingine, remember we also exaggerate. Tunaongeza yetu ili ile habari iuzike. We lie sometimes. I know.
I know, si ndo maana Trump alipe CNN anagombana na
I've been in the field. I've been in the media field. I know what I'm telling you. Most of the time, we just polish things.
twende hapo hapo.
So.
Twende hapo hapo, ni swali la mwisho da Jamila, thank you very much. Kwanza nikushukuru, muda natupa mkono, lakini tuje hapo swali ambayo, je, kwenye VOA sasa hivi umeondoka ondokaje na kitu ambacho kimekupa degree na umekisoma? Alafu kwa nini usitoke na media kama sisi ambao hatujaenda shule? Msubiri, breeze, make breeze. Hatujaenda shule, mimi sijaenda shule ya uandishi, ni utundu tu. Unajua mtu ukipata kitu ukiwa na kamera nzuri, big camera, ndio unakuwa mwandishi wa habari, unakuwa mpiga picha mzuri. Lakini wewe umeenda shule, umesoma, alafu ulikuwa katika VOA, yaani kitu gani kimekubeba?
I tried as much as I could. Nilikwambia nilivyokuwa Kenya kabla kwenda Qatar, nilikuwa natafuta, nilikuwa nafanya kazi mwanzo na Taifa Leo. Nikaanza correspond na Voice of America. Alafu kaa natafuta niwe news anchor na KTN Nairobi. So nikawa najaribu lakini sipati. Sasa nikasema kitambo hii riski yangu ya media, whatever profession that I have, haijasimama. Kwa nini leo nikae?
Wow, ndio
Kwa nini nikae? Do something else, branch. Nika branch.
another plan B.
Yes.
Yeah, you should have a plan B and life too.
Eh? You can have even C and D, brother.
Yeah, right.
You never go wrong. No? Sasa nikasema inshallah Mungu atanijalia nitazipata baadaye.
Yeah, I got you. I got you. I understand that.
Zitanipata. Si kwa ati nimeilalia degree yangu. No.
Wow.
Kila siku nikiangalia nasema alhamdulillah, but I know somewhere Mwenyezi Mungu atanifungukia na nitarudi. Lakini all this time mpaka hapo, why should I waste my life?
Oh yeah.
Ndio maana kaza natafuta vitu vingine kufanya.
Omari.
I won't be there just to waste my life. No, life is beautiful. Yeah, lakini naamini na nishafika hapa na DC nitakuja.
Wow. Life is
Na VOA utaniona inshallah.
Karibu sana yani hapa wewe Jamila, yani kama home, yani karibu sana. I will so thank you very much kwa kujiunga nasi.
Thank you too, brother.
Najua muda najua sasa hivi uko na familia na kutokana na time yako, unajua time ni mapenzi, mpaka mtu amekupa ile, na time ni zawadi moja ambayo kushinda pesa, na ni kitu ambacho kizuri na kinafanya kuzoeana na nashukuru sana kwanza kwa time yako, nguvu yako pamoja na gharama yako ambayo umeitoa, japo wewe huoni, lakini bando ambayo unatumia ni kweli ni gharama, kwa sababu huku watu wanalalamika.
Sana. Kabisa. Kabisa. Alhamdulillah. Now, don't worry about it. Don't worry about it. Yeah.
I'm just say watu hawajui, lakini nashukuru sana. Tumalizie hapa kwa sababu nikuache uende na familia zako, lakini nashukuru sana, appreciate. I'm gonna follow you, I'm gonna follow you, na nitatumia nguvu zangu zote kutengeneza hichi kipindi kama cha dada yetu Leila, alafu
Inshallah. Inshallah, ndugu yangu. Inshallah.
tutakishirikisha na kwa kweli shukrani. Labda neno la mwisho ambalo nataka kusema kwa wanawake wenzako ambao bado wana wakati mgumu wa kutoka.
Nawaambia ndugu zanguni, time is now. Time is now. It's never too late. Ikiwa miezi 4 nyuma ulikuwa umejivuta, mwaka, miaka 4, whatever, forget about that. Stand up right now. Time is now. It's never too late. You can still do it. Hakuna tofauti ya mimi na wewe. Eh? And we are born strong. Black women, we are born strong.
Oh yeah.
So trust me, you can do it.
I support you guys.
I'ma do it, you will do it.
I don't know.
Toka, kazana, funga kibwebwe kanga yako.
You can, okay.
Eh? Inshallah Mungu atakuwezesha.
Bye.
Mweke Mungu mbele, inshallah, na malengo yako yatakamilika inshallah, ndugu yangu.
Kipindi chetu umekionaje cha Swahili Share Story?
Nimekipenda, nimekipenda. It's very educational, very educative, very informative.
Thank you baby.
Na naomba wengine pia inshallah wajiunge na wao pia wajieleze, na wao pia waje mbele kama wameona wamerudi nyuma kimaisha, waseme tutawasaidia kimawazo, whatever that it will take inshallah. But time is now.
Wow.
And Mabruk, thank you so much for your job.
Kwa mtu ambaye dada yangu lazima ni kublow up. Kwa mtu ambaye anataka kuwasiliana na wewe, labda hayuko katika ukurasa wetu wa Instagram, ambaye wewe kuna, kwa sababu tuna Watanzania wengi na Atlanta, Watanzania wengi wengi sana.
Yeah.
Kuna dada yetu, mimi nilikuja hapo, na ukienda katika picha profile yangu Mswahili fulani kwenye Swahili utaniona nimepiga katika city pale Anara. Nimekuja hapo mwaka, ilikuwa miaka mitatu ilikuwa nyuma hivi, dada yetu Mariam aliolewa kama unamjua. Okay, tumekuja hapa Atlanta. Sio, tukafikia pale airport, kuna hoteli hizo nini tukaishi. Lakini kwa mtu ambaye wa Tanzania, kama tunasema Watanzania wengi wapo hapo, kama anataka kuhitaji kwamba wow Maria, information zako labda wape, kama anataka chakula nini, labda uzimwage hapo Swahili inapatikana wapi?
Wanaweza kunituma, they can reach me through what's that, bismillah.
Inapatikana kwenye na
We can send me an inbox, no problem. Ama kama wanataka namba zangu za simu
probably if you really wide open.
202 316
Okay.
0903. Anytime. No, I'm working on that, inshallah.
That una website.
I'm working on my website.
You have a YouTube?
YouTube, yes, I'm there.
Okay, what is your YouTube channel, Cap?
J, same, JKizondo Swahili Bites. Yeah, JKizondo Swahili Bites.
Swahili Bite. JKizondo Swahili Bite. Nashukuru sana kwa muda wako, muda unaotupa mkono kweli, nashukuru sana. Sina budi kukupa pongezi kwa kazi yako umeifanya mpaka hapo ulipofikia kwa YouTube.
Shukran kaka. Shukran.
Kwa sababu wewe ni mama, wewe ni soldier.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
I'm gonna say you can be soldier by yourself, the way you do, the way you imekuwa kama ni kwetu ambaye kama tunavyosema kwamba sisi ni kipindi ambacho tumekianzisha, sio kwamba kushare story, kwa sababu kile unachotoa ndio unachojifunza kwa wengine, kama vile hadithi, unajua story, hadithi ni story, na Mwenyezi Mungu katika Qurani ameweka hadithi nyingi ili mpate kupata zile history ambazo mpate kujifunza, muelimike, kwa sababu ya history tunaamini ndio kitu ambacho tutawafundisha ambao bado wanatamani wawe kama mimi, wanatamani kama wewe.
Alhamdulillah. Kabisa. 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 Ndio. Kweli. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa nashukuru sana dada yetu Jamila Swahili Bite, nikiwa kama Mswahili fulani kutoka all the way Washington DC. Jina langu ni Abubakar Ahmed Abdallah Shatri aka Mswahili fulani.
Mashallah. Jina zito hilo.
Nashukuru sana na nakutakia kila la heri.
Jina zito, mashallah. Shukran kakangu, and let them reach me if they want some advice, because I talk a lot.
Mashallah, okay. I know.
But I know what I'm talking and I would love, sina uchoyo na elimu, sina uchoyo na hikma, sina uchoyo na jambo lolote ambalo litamsaidia mwanamke mwenzangu. I'm willing. Nataka wawe wazi, let them feel free. Wataka kuja maneno mawili matatu ya busara nini, I'm ready, no problem. Tuko pamoja inshallah. Na wewe inshallah, Mwenyezi Mungu atakujaza kheri, Mwenyezi Mungu atakufurahisha, akupe riziki inshallah Rabbi dhidi ya uhai wako, kwa familia yako, akukamilishie kila na nia la kheri, na wewe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ndani yake inshallah.
Amen. Kwa sote, kwa sote, kwa sote, kwa sote.
Ndugu yangu, jazakallahu khair.
Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Nashukuru,
Haya ndugu yangu, shukran.
asante sana. I'm gonna follow you next.
Inshallah, inshallah ndugu yangu, inshallah ndugu yangu.
You next. Thank you.
Salam, masalam, yalla salam, salam tullah.
Haya, baadaye basi. All right, baadaye. Assalamu alaikum.